Karume, Dar es Salaam, nimepata nafasi ya kukutana na shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club almaarufu kama AGGYSIMBA. Yeye atatueleza mengi ambayo hivi sasa yanaendelea, na nikukumbusha hii leo tayari Simba Sports Club amemtambulisha goalkeeper mpya Nyanda, raia kutokea nchini Brazil, Luis Santos. Agi yeye ana maoni gani kuhusiana na hili, lakini pia usajili mzima katika klabu ya Simba Sports Club kuelekea katika mashindano mapya msimu unaokuja. Atatueleza mengi kuhusiana na Simba yake. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo haswa. Nikukumbushe Gukua tunapewa na Bopa Latest Movies and Series. Hawa wanauzaji wa movie pamoja na series kali mpya za mwaka huu. Dar es Salaam ni Kinondoni Studio na Sinza maduka unapata machimbo yao, lakini pia Mwanza na Dodoma wanapatikana. K4S Security ni mabingwa wa ulinzi ulio bora, lakini pia uliotukuka. Pata huduma bora ya ulinzi ukiwa unafanya nao kazi, bila kuwasahau wanaoisafisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja hapa nchini Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Karibu tuzungumze na AGGYSIMBA. Mimi naitwa mtaalamu Ajadi Aziza Ali Shentembo, niite Jaro, nipo na Bruno Kalolela. Dagi, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi mzima.
Fresh kabisa.
Unaona ulinzi mkubwa kabisa. Wana Simba hamna dogo.
Mwanangu, unajua sasa hivi kibegi uliona kinalindwa. Tumekuja tumemtangaza Miquissone jana. Yaani tunaisemea hii siku ya wananchi tulivyoivuruga. Sasa lazima tuwe na walinzi. Ukienda kokote mwananchi anaweza akakuvamia hivi hivi. Tunajua tena saizi yani hawana raha, hawana imani, yani wamevurugwa. Kwa hiyo lazima utembee na ulinzi kidogo, at least ujue usalama wako upo mtaani, kwa sababu wananchi bwana hali yao ni mbaya sana.
Sawa. Tunakuja hapo Dagi. Kwanza nataka nitoe kongole kwako wewe, lakini kwa uongozi mzima. Kile kibegi wakati kinapandishwa mlima Kilimanjaro mpaka kinafika siku ile ya Ijumaa, hakuna picha yoyote ambayo ilikuwa inaakisi na kile ambacho kipo ndani ya kibegi, kwamba ni kila kitu kinaenda katika usiri, lakini pia kwenye ulinzi wa hali ya juu. Hongereni bana.
Tunashukuru jezi haijavuja na zilikuwa zinapostiwa nyingi sana kwenye mitandao, lakini hata moja hakuna ilokuwa ya kweli. Na tunawashukuru wale vijana ambao wamekuwa waaminifu sana, wameenda na kibegi siku mbili nzima zile wamebeba kibegi, lakini hatukuona popote kwamba jezi ya Simba imevuja, na tulikuwa tunaona kibegi kinafika stage na stage zinafika hapa mara kipo hapa, lakini hatukuona kwamba kuna jezi yoyote imevuja wala kibegi kimepata tatizo lolote. Kibegi kimefika salama kabisa na kibegi jana kimerudi salama kabisa. Na kwa kweli kibegi kimetikisa dunia, sio nchi, kimetikisa dunia nzima, na watu wameijua kwamba kuna timu kubwa Tanzania inaitwa Simba Sports Club imeenda kwenye kilele cha Afrika na kufanya kitu kikubwa, na ndio maana unaona mambo yao yamedoda.
Utanirekebisha. Watu wanasema kibegi kimeteka headline nyingi kuliko jezi yenyewe. Ni sahihi?
Hapana, hapana. Kibegi ndo kilikuwa kimebeba kijezi. Yaani ukiona kibegi kime trend, maanake jezi ndo zimetrend, kwa sababu kilichokuwa ndani ya kibegi ni jezi za Simba Sports. Maanake jezi ndo zimetrend. Kwa hiyo ile trend ya kibegi inaendana na trend ya jezi. Ndio maana unaona hata ukienda katika maduka ambayo wanauza jezi, pamoja na mdhamini wenu Vunja Bei anauza jezi za Simba Sports kutoka Sunderland kama mnavyomtangaza nyie. Ukienda hata kwenye maduka yake mikoani, mikoa mbalimbali, kwa sababu Vunja Bei ana maduka kila mahali, ukienda unakuta wana Simba wamejaa madukani wananunua jezi. Lakini ukienda kwenye hayo maduka ambayo na yeye pia anauza jezi za timu zingine na Sunderland pia, huwezi kukuta kwamba kuna zile jezi za timu zingine zinauzwa, haziuziki kabisa, unakuta wana Simba ndo wamejaa mule.
Sunderland pia.
Kwa hiyo unajua kwamba trend ya kibegi imeendana na ubora wa jezi zilizotoka, umeendana na jezi za Simba, na naamini kwamba jezi zimezinduliwa wiki moja na karibia wiki mbili kuelekea Simba Day, na naamini hapa katikati wana Simba wote uwanja wa Taifa kutakuwa na jezi nyekundu, nyeupe na blue za msimu huu ambayo zimetengenezwa na mzabuni wetu Sunderland the only one, na ambako Tanzania nzima jezi zinapatikana na maduka mengi yanauza jezi ikiwemo Vunja Bei katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba trend ya begi ndo trend ya jezi.
Yaani ile trend ya kibegi ni trend ya jezi, na ule mwendelezo ni ule ule mwendelezo wa kununua jezi. Yaani kile kibegi kilivyo trend na manunuzi ni vile vile, si ndivyo?
Ni saa 1 ya usiku jezi zimezinduliwa na umeona mpaka asubuhi. Yaani hiyo siku mpaka asubuhi watu wananunua jezi. Watu wamejaa foleni madukani wanasubiria jezi. Na wanasubiria jezi wakati ambako hata siku ambayo yenyewe tunatakiwa tuanze kuvaa zile jezi haijafika. Kama sisi tushaanza kuvaa jezi mapema kabisa kabla ya siku yenyewe. Ndio ujue kwamba hili jambo ni kubwa.
Na ni jambo la kitaifa, na Simba ni ya taifa, na Simba ni Tanzania, Simba ni Afrika, ndo klabu bora kubwa Tanzania. Kwa hiyo linapofanya jambo lake lazima litrend. Ni klabu ambayo kwenye mitandao ya kijamii ime take over. Ni klabu ambayo ina mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni klabu ambayo ina followers milioni 5 kwenye mtandao wa Instagram na zaidi, wakati wale wanaotufuatia wana milioni 2. Kwa hiyo wana milioni.
Watani hao.
Sasa unaweza ujue kwamba chochote ambacho tukiambiwa leo tuende, wao watangaze siku yao ya wananchi, sisi tunatangaza kibegi, kibegi kina trend, siku yao inadoda. Ndio ujue kwamba ukubwa wa Simba na ile brand kubwa inavyofanya vitu vyake.
Sawa Dagi. Ile la muhimu. Wanasema ukubwa wa kitu unaendana na ukubwa wa maingizo. Tumeshashuhudia usajili wa wachezaji kadhaa, lakini tangu amesajiliwa amerejeshwa Luis Jose Miquissone Konde Boy, na hii leo goalkeeper mpya raia kutokea nchini Brazil hatujaongea. Usajili wa namna gani kwa upande wa Simba Sports Club?
Kwanza mimi niseme tu jambo moja, misimu miwili tumekosa ubingwa. Tulidominate misimu minne tukapata ubingwa wa Tanzania. Misimu miwili tumepoteza ubingwa. Wana Simba mioyo yao ilinyong'onyea sana. Mambo yalikuwa mengi, lakini niwapongeze viongozi wa Simba, nipongeze benchi la ufundi, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya tangu usajili wa kwanza. Tuseme tu usajili wa kwanza na usemea wa scout wa Simba. Wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Tunaona wachezaji wameingia Simba, tunaona wachezaji wanaoingia ni wachezaji kweli ambao ni wa hadhi za kimataifa, ni wachezaji ambao wanaenda kucheza na timu kubwa. Unajua hadhi ya Simba sasa hivi ni kama Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns. Hizo ndo hadhi zetu ambazo Simba leo tukikaa nao pale tunasema tuko na wakubwa wenzetu. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wana ubora. Ubora means quality, wawe na quality kubwa ambayo itaendana na Raja Casablanca. Ukicheza na Raja, wakicheza na Simba, sio kwamba tunasema Raja anakuja kwa Mkapa anatufunga goli 3. Hapana, akija kwa Mkapa tunamtandika na tukienda kwao na sisi tunamtandika. Kwa sababu gani? Ubora wa wachezaji ambao tumesajili. Kwa msimu huu tumeuona ubora. Kwa msimu huu tumeona usajili bora. Mpaka sasa viongozi wetu hatuwadai kitu chochote, wamefanya kazi kubwa. Kazi kubwa sasa imebaki kwa kocha na benchi la ufundi na wachezaji kutuonesha kile ambacho wanacho na kutuletea makombe. Simba tumechoka kusema klabu bingwa Afrika, tumetoka kiume. Tumeshia hatua ya robo finali. Sasa hivi tunataka kuona Simba inapiga hatua ya mbele. Tumetoka robo finali, tunataka kwenda nusu finali, tunataka kwenda finali, tunataka ubingwa wa Afrika uje Tanzania. Wenyewe walileta ya shirikisho ile kimedali. Sasa sisi hatutaki shirikisho, hatutaki medali. Sisi tunataka siku Mama Samia anawaita watu Ikulu au kama sio popote pale, tunalipeleka kombe la Afrika juu ya mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote Afrika. Hicho ndo kitu ambacho tunataka. Kwa hiyo ubora wa wachezaji tunauona, usajili ni mzuri sana, usajili wa maana, usajili ambao umekidhi kiu zetu mpaka sasa hivi. Sasa hivi ukimgusa mwana Simba yoyote ukimwambia sema kuhusu usajili, anakwambia viongozi wamemaliza kazi, wamefanya kazi ambayo ni bora. Kwa kweli tumeridhika na tumeridhika sana, na leo tumefunga na coach na I mean na goalkeeper tena Mbrazil kule kule ambako zinatoka Samba Loketo.
Goalkeeper Nyanda.
Umemwona, mimi nimefuatilia klipu zake mbalimbali, nimeona ni kipa kweli. Wale walisema kwa anadaka mishale, huyu anadaka hadi upepo.
Hadi upepo.
Huyu wa kwetu anadaka upepo, kwa mishale. Sasa huyu anadaka, yani ule upepo unapita yeye anao. Kwa hiyo ndio ujue kipa aliyesajiliwa sasa hivi ubora wake na ukubwa wake. Kipa kutoka Brazil ambako mpira ndio ulikoanzia. Kwa hiyo ndio tutajua kwamba Simba hii ya sasa hivi imeamua na ina kiu na inataka kufika mbali zaidi Afrika. Tunataka kusema leo ukizungumzia ubora wa Simba, ukizungumzia Simba ni klabu ya 7 Afrika, basi ukiangalia kwenye hiyo klabu uone na wachezaji unasema yes, pale umefanyika usajili. Tunafanya usajili wa mabillions of money na tunafanya vitu vikubwa, na mimi nasema viongozi wamefanya kazi yao kubwa, na sasa tunasubiri kwanza mashabiki tu, tunawaahidi viongozi wetu safari hii taifa uwanja tunajaza. Tukienda mikoani ndio usiseme huko wapo tu, lakini taifa kwa mashabiki wa Dar es Salaam kwa usajili huu lazima kila mtu aende uwanjani kushuhudia uhondo na burudani ambayo itatokea Benjamin.
Kwa tarehe 6 pale panajaa. Simba Day.
Babu,
Simba Day.
tuliweka rekodi ya saa 7 kuujaza uwanja wa Mkapa siku ya Simba Day. Lakini safari hii na kwa usajili huu saa 4 asubuhi, saa 5, ukifika sana tukichelewa saa 6 uwanja umejaa na tuko full. Na sisi hatuna fungulia mbwa.
Sisi hatuna fungulia mbwa.
Kwani kuna watu wanafungulia mbwa?
Jana wenzako walifungulia hadi mbwa, lakini uwanja ukagoma kujaa. Waligoma. Kwa nini? Kibegi. Kwa nini? Luis Miquissone. Na wao walikuwa wanasubiria kuona Luis Miquissone anasajiliwa saa 7. Kwa hiyo walikaa saa 7 majumbani kwao wakimsubiria Luis, wakasahau kama wana siku yao ya wananchi. Kwa hiyo ujue kwamba ubora wa wachezaji hawa, viongozi wajiandae, wana Simba safari hii yani ni utamu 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 ya.
Tumalize kabisa Dagi. Kurejea kwa Luis Jose Miquissone, nimeona uliposti, lakini furaha kiasi gani kumuona kwa dakika angalau moja?
Luis ni mchezaji ambaye alicheza kwa mafanikio kwenye klabu yetu. Ni mchezaji ambaye nafikiri baada ya yeye kuondoka na ubingwa tena tulikosa. So naamini na imani yangu ni kubwa kwamba Luis atakuja kufanya kitu kikubwa. Luis atakuja kurudisha makali yake aliyokuwa nayo Simba na atakuja kufanya vitu vikubwa. Sisi wana Simba tumefurahi kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamjua, ni mchezaji aliyecheza kwa mafanikio makubwa na tunatarajia kuona moto wake ule ule na zaidi unawaka ndani ya Benjamin Mkapa. Kama mchezaji anaweza kutoka akiwa Simba anakuwa bora, akitoka nje haendi kufanya vizuri. Unafikiri akirudi Simba anafanya nini? Atakuja kuwa na ubora wa hali ya juu, kwa sababu hii ndo klabu yenye upendo na ndo klabu ambayo inamfanya yeye aonekane na ang'are na awe juu kila siku. Kwa hiyo lazima atakuja kufanya vitu vikubwa na Luis Jose Miquissone.
Konde Boy
Ha, pale na Chama.
alirejea Chama na akaendelea na moto wake. Sembuse Miquissone
Baba, sisi wana Simba tunasema uwanjani siku hiyo, yani tukiwa tunaangalia mpira, yani tunaenda hivi. Yani unajua unaenda na zile pasi zinavyopigwa, tunaenda nazo. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa tu tunaamini Mwenyezi Mungu yupo na kuna mambo mengi ya duniani na mambo mengine. Tunawaombea kheri wachezaji wetu, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, tunawaombea dua, tunawaombea wachezaji wetu wawe vizuri uwanjani. Kama kuna mabaya yoyote yale yatakayozungumzwa, yatakayofanywa juu yao, yaishie huko huko na asiweze kuwagusa wachezaji wetu. Na msimu huu wakae mbali na Simba. Kuna timu zingine hazitaleta uwanja, hazitaleta timu uwanjani. Na hata ukiangalia kwa mfano usajili wa msimu huu, kikosi kipana, wachezaji wengi. Tunaweza tukawaambia TFF, sisi tunataka mechi moja tucheze na Yanga, mechi nyingine tucheze na Azam. Kwa sababu timu zinatosha, kikosi kipana. Unapanga first 11 na kila timu inakuwa na nini? Inakuwa na sababu. Kwa hiyo timu moja inacheza kwa Mkapa, nyingine ikacheze Chamazi. Yani kwa msimu, kwa siku moja tu tunacheza mechi mbili mbili.
kwa siku moja.
Kwa sababu tuna wachezaji wengi, tuna wachezaji ambao ni usajili bora, tuna wachezaji wakubwa ambao wako ndani ya Tanzania wanacheza Simba. Na timu kama Simba lazima usajili wachezaji ambao ni bora wa ndani. Tunaona kina Chilunda yuko pale. Tumemleta Abdalla Hamis, tunaona tunamleta beki kutoka Geita. Unaona kabisa wachezaji wa ndani, tumemrudisha mtoto wetu namba 2, tumemrudisha mwenyewe nyumbani, unaona.
Duchu,
Kwa sababu wale wachezaji leo ukiwapeleka pale Yanga, wale ndo yani wanawafunika hadi wale wachezaji, wanamfunika hadi nani? Wamemwita nani jezi namba 6.
Skudu, Makudu Bela.
Yani wanawafunika kabisa, ndio ujue kwamba tunaweza tukacheza Chamazi na tunaweza tukacheza Taifa kwa siku hii moja. Kwa hiyo TFF wapange tu ratiba za Simba ziwe kwa namna hiyo.
Lakini umenikumbusha mwenye Skudu, umemuona jana? Namba 6 umemuona?
Niseme tu kitu kimoja, nimeangalia jana mechi yao. Kwa kweli mimi nimemwona mchezaji wa kawaida. Sijui huwezi ukamjaji mchezaji kwa mechi moja. Mimi niseme niwe mkweli tu, lakini kwa leo nilivyomwona jana nimemwona ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji wa kawaida. Walitutambia Morrison. Morrison akaja Simba, tumeona anachokifanya. Morrison karudi kwao, leo yuko wapi Morrison? Sikapotea, hayupo. Wamemwacha. Sasa huyu Skudu ndo nini?
Dagi, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Huyu ni dada yangu Agi, tunamuita Agi Simba, ni shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tayari wameshafanya usajili wa wachezaji kadha wa kadha akiwemo goalkeeper Luis Santos kutokea nchini Brazil. Hivi sasa ni mali ya wanamsimbazi, atakwenda kuvaa gloves katika mashindano yanayokuja ya ambayo Simba Sports Club anakwenda kushiriki. Wana Simba ndo hawa wakitamba na kikosi chao na wanategemea makubwa kuelekea katika mashindano ambayo Simba Sports Club anakwenda kushiriki. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Nikushukuru tangu pale nilipokukaribisha mpaka hivi sasa nakupa thank you. Ilikuwa ni wakati mzuri kuongea mimi pamoja na Agi Simba. Nipo na Bruno Kalolila nyuma ya kamera. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe advertising.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari hiyo.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.